Na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tukakamilisha mwezi wa Ramadhani, tukaswali Idi, alhamdulillah. Na leo tukakutana tena tukiwa tupo katika mienendo yetu ya kawaida, katika shughuli zetu za kawaida za kila siku. Na leo muda wetu huu wa kila Alhamisi kama ilivyokuwa ada, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo. Kwa kuwa ndio kwanza tumetoka katika mwezi wa Ramadhani tukiwa tunajipanga panga vizuri, tukawa tumeonelea tuzungumzie maisha baada ya Ramadhani kwa kuzingatia yale mafunzo ambayo tuliokuwa tumeyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na lengo kubwa ni kuendeleza yale mema na mazuri na kheri nyingi tulizokuwa tunazifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, tusije tukayumba au tukayumbishwa na kitu chochote kinachoweza kujitokeza na kuinterrupt katika utekelezaji wa ibada zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali hiyo tukaonelea tuzungumzie al-adabu ma'a nafsi, adabu ya mtu na nafsi yake mwenyewe. Yani mtu aishi vipi na nafsi yake, ikiwa ndio tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumepata mafunzo kadhaa ya subira, utekelezaji wa toa, usomaji wa Qur'ani na ibada zingine, kusimama usiku. Basi tukaonelea tuzungumzie adabu maa nafsi, adabu pamoja na nafsi. Wanachuoni wameeleza mambo mengi, ameweka vipengele vingi: adabu na viumbe wenzie mtu, adabu na wazee wake mtu, adabu gani za kuishi Muislamu na wasiokuwa Waislamu, adabu za Muislamu pamoja na Qur'ani yawe vipi. Hayo yote yamezungumzwa, yameandikwa, lakini sisi tumeonelea leo tugusie machache na kwa ufupi sana katika kijitabu chetu hiki cha Al-Minhajul Muslim cha Sheikh Abu Bakar al-Jazair. Tukaonelea tuchomoe sehemu ndogo katika kitabu hiki na tuingie katika mlango unaoitwa Al-Adabu ma'a Nafsi. Sheikh amezungumzia muumini anavyoamini namna gani wema unapatikana fi hayati dunia wal akhirah, katika maisha ya duniani na akhera. Sema yu'minu almuslim, anaamini Muislamu bi anna saadatahu, ya kwamba wema wake fi kilta hayataihi, katika maisha yake yote mawili, yani alula hapa duniani, walthania na maisha ya pili kule akhera. Anaamini kwamba wema au uzuri wa maisha katika maeneo hayo mauqufatun ala mada taadibi nafsihi wa tatwibiha, unategemea na namna gani ambavyo nafsi yake ameizoesha, ameilea nafsi yake katika malezi ya namna gani, lakini pia uzuri wa nafsi yake ukoje, sababu nafsi ndicho ambacho namna gani mtu anavyoweza kuisimamia, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'ani, kad aflaha man zakkaha, hakika amefuzu atakayeitakasa nafsi yake, kuisafisha, akaitoharisha, ikaepukana na uchafu wa ushirikina, uchafu wa uovu, uchafu wa ujinga, ikajaa, akaisafisha, akaitoharisha kwa kuijaza nuru ya elimu, nuru ya tauhidi, nuru ya Qur'ani, nuru ya sunna na nuru ya utekelezaji wa ibada na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo kad aflaha man zakkaha, anakuwa amefuzu, amefaulu yule ambaye atakayeisafisha nafsi yake, kaisafisha nafsi na uchafu wa dhahiri na uchafu wa yale yaliyofichikana kama tulivyoeleza. Lakini pia wakad khaba, na kwa hakika amekula hasara, man dassaha, yule ambaye atakayeikanyaga nafsi yake kwa kuidhalilisha, akafanya yale yanayotakwa na nafsi yake, akaidekeza nafsi yake, akaiendekeza nafsi yake, akawa anaogelea katika machafu, anaogelea katika dhulma, anaogelea katika shirki, anaogelea katika kufuru, anaogelea katika kila lililokuwa baya, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi juu ya kile alichokichuma ndo rehani yake. Na illa ashab al-yamin, ila watu wa kulia, bimaana watu wa peponi, wao watakuwa fi jannatin yatasaalun, wakiwa katika ile pepo wanaulizana na kuwauliza na kuwahoji wale walioingizwa motoni kwamba ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewapeleka ninyi muingie motoni? Majibu yao wale watu waovu yatakuwa qalu lam naku minal musallin, tutasema sisi hatukuwa wenye kuswali, wala naku nut'imu almiskin, wala hatukuwa tunawasaidia na kuwalisha maskini. Lakini mbaya zaidi, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tunaogelea katika maovu pamoja na wale waliokuwa wanaogelea. Likitoka hili likiingia hili mjini, Waswahili wanasema kiingiacho mjini si haramu. Kila kinachoingia mjini tunajimwaga nacho. Watu wakiingiza jambo hili, sisi ndio tuko mbele. Watu wakiingiza hili, kwa hiyo tunaogelea tu katika bahari ya uchafu. Wa kunna nukadhibu biyaumiddini, na tulikuwa tunakadhibisha siku ya Kiyama, siku ya malipo, tukitahamaki hata atana alyaqin, mpaka umauti ukawa umetukuta. Halu shahidi wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tunaogelea katika pamoja na wenye kuogelea katika machafu. Kwa hiyo ndiyo tukawa mtu wa namna hiyo. Mwenyezi Mungu anasema hapa, wakad khaba man dassaha, amekula hasara yule ambaye atakayeichakaza nafsi yake. Kwa hiyo katika aya hizi mbili zinaonesha kwamba mtu atakayeilea vizuri nafsi yake, basi maisha yake kwa mujibu wa aya hizi yatakuwa mazuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkunjulia na kumfungulia kila aina ya neema, kama tulivyoeleza, kuitakasa bimaana kuisafisha nafsi yako, ukaijaza nuru ya elimu ya dini, ukafahamu nuru ya sunna, nuru ya Uislamu, nuru ya imani, nuru ya tauhidi, nuru ya mahaba ya kuipenda dini, nuru ya mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, nuru ya mahaba ya kupendana waumini na waumini. Ala kulli hali, ukawa moyo wako, nafsi yako umeijaza vitu vya namna hiyo, basi mtu huyo ala kulli hali atakuwa amefaulu. Na kinyume chake, mtu atakayeijaza uchafu, hikdi, mifundo, husda, dhulma, na kila aina ya machafu atakayoyajaza, basi kad khaba, mtu huyo anakuwa amekula hasara. Shekhe akasema, akatuwekea aya hapa kwamba innal ladhina kadhabu biayatina, hakika ya wale ambao waliozikadhibisha aya zetu, kama tulivyosema, yule anasema wa kunna nukadhibu biyaumiddin wastakbaru anha, na wakafanya jeuri. Kufanya jeuri maana mtu anaijua haki, mtu analijua hili silo mafundisho, hili linakataza na hili ndo linaamrishwa, alafu yeye anakwenda kinyume chake, maana yake mtu huyo ni jeuri. Kwa hiyo katika Suratul A'raf Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Innal ladhina kadhabu biayatina, hakika ya wale ambao waliozikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, na wakazifanyia jeuri, basi watu hao la tufattah lahum abwabu samai, haitofunguliwa kwao milango ya mbingu roho zao zinapokufa. Watu wanapokufa wote roho zinapaishwa zikapelekwa mbinguni, lakini kuna roho hazipai kwenda kule mbinguni, bali zinakwenda chini ya ardhi, chini ya tabaka la chini kabisa la ardhi ya saba kule. Kwa hiyo hao la tufattahu abwabu samai, haitofunguliwa milango ya mbingu, wala yadkhuluna aljannata, na wala hawatoingia peponi. Na lau kama kuingia basi hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka apenye ngamia katika tundu la sindano, sindano ya mkono ile ya kushonea ile. Mwenyezi Mungu maanake ni kuonesha kitu kisichowezekana kabisa kwa mwanadamu wa kawaida bila kupitika rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukapita mwana ngamia akapita kwenye tundu la sindano, kitu hiki hakiwezekani. Kwa hiyo maana yake basi mtu wa namna hiyo hataweza kuingia peponi, hata yalijal jamalu fi sammi alkhiyat, mpaka kama ngamia anaweza kupita kwenye tundu la sindano lile, sindano ya mkono tena. Wakadhalika, na namna hii najizil mujrimina, ndivyo tunavyowalipa watu waovu wale. Man khaba man dassaha, aliikanyaga nafsi yake. Watu waovu wakadumu katika machafu, wakadumu katika maovu, wasiokaa katika mstari wa sawasawa, basi la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Wakadhalika, na namna hii najzi almujrimin, ndivyo tunavyowalipa watu waovu. Lahum min jahannam mihad, wao wanayo katika moto wa jahannam, wana tandiko chini yao la kulalia la moto. Wa min fawqihim ghawash, na juu yao kuna funiko la moto vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na atuepushe na adhabu ya moto. Kule katika Suratu Zumar anasema lahum min fawqiha dhulalun wa min tahtiha dhulalun, juu kuna funiko la moto na chini kuna funiko la moto. Katika Suratul Kahfi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ahata bihim suradikuha wa in yastaghithu yughathu bima'i kalmuhli yashwi alwujuhu bi'sa ash-sharabu wa sa'ati murtafaqa. Watu waovu hao, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqulil haqqu min rabbik faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, waambie ya kweli. Waqulil haqq, waambie ya kweli yale tuliyokuteremshia. Faman sha'a falyu'min, anayetaka akubali, anayetaka akubali na kuamini. Wa man shaa, na anayetaka falyakfur, kwa hiari yake mwenyewe mtu akaidi mwenyewe, lakini atambue inna a'tadna lidhalimina nara, sisi tumeandaa kwa madhalimu, tumeuandaa moto. Ahata bihim suradikuha, moto ule unawazinguka, yani ngome, yani ule moto umewazinguka. Kwa kawaida wale watu kama msimu wa baridi kama hivi wanavyoota moto, moto unakuwa uko mbele, yeye anakuwa yuko nyuma. Kwa hiyo moto unavyozidi joto, yeye anarudi nyuma, lakini kinyume chake kule kwamba moto umewazinguka kiasi kwamba yani hakuna pa kukimbilia. Ukienda huku unazidi, joto linazidi, ukienda mbele joto linazidi, ukirudi nyuma joto linazidi. Ahata bihim suradikuha, yani Allah anaonesha hapa wakadhalika najizil, watu waovu wale ambao dasa na anfusu, nafsi zao wamezikanyaga. Allah anatuambia kad aflaha man zakkaha, wamefuzu wale waliozitakasa nafsi zao, lakini wakad khaba man das, wale ambao wamezikanyaga nafsi zao kwa kufanya machafu maovu na hivi na hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ilivyo. Wakadhalika najzi dhalimina, na namna hii ndivyo tunavyowalipa madhalimu. Lakini kinyume chake, walladhina amanu wa amilu salihati, wale walioamini na wakafanya amali njema, ndio wale kadi aflaha man zakkaha, wakazisimamia nafsi zao. Basi watu hao la nukallif nafsan illa usaha, haikalifishi nafsi ila kwa mujibu wa nafasi yake, kwa uwezo wake. Kwa hiyo Watu hao ulaika ashabul janna hum fiha khaliduna, wao ni watu wa peponi tena watakaa milele. Mwenyezi Mungu atufanye katika hao. Kwa hiyo utaona hapa kwamba nafsi, mtu atakavyoisimamia nafsi yake ndicho kipimo namna gani atafikia kule. Kwa hiyo nafsi unaisimamia vipi? Unaiendesha vipi nafsi yako? Kwa hiyo hilo ndilo jambo la msingi. Kwa hiyo pia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh akatuwekea akasema, kullukum, wote ninyi, yadkhulul janna, kila mmoja katika umati wangu ataingia peponi, illa man aba, ila atakayekataa mwenyewe tu. Kwa hiyo kalu, akasema, man ya aba ya Rasulullah, hivi nani atakayekataa kuingia peponi? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani, atakayeniasi mimi faqad aba, basi huyo ndo amekataa. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu nnasi yaghdu, watu wote kuna kupambazuka asubuhi, basi fabai'u nafsahu, wapo wanaziuza nafsi zao. Sote sisi leo kumekucha, Alhamisi ya leo tunaziuza nafsi zetu, tunatofautiana tu, tunaziuzaje nafsi zetu? Fabai'u famutikuha, wapo wanaoziweka mbali na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, au mubikuha, au wapo wanaoziangamiza nafsi zao. Kwa vipi? Anaifanyia nini nafsi yake? Anaichunga vipi nafsi yake? Ikiwa nafsi yako inakupelekesha, basi unafanya kile kinachotaka na nafsi yako, basi unakuwa umeshapotea. Kule Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa, yule atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akaikataza nafsi yake na matamanio. Kwa hiyo umeweza vipi kuicontrol nafsi yako na kile ambacho nafsi inaitaka, ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakitaki? Kwa hiyo haya muumini anaamini kwamba nafsi, yani wema unategemea namna gani amekaa ameifundisha adabu nafsi yake, amechunga adabu ya nafsi yake. Lakini pia kama yu'minu almuslimu, kama vile ambavyo Muislamu anavyoamini, anna ma tatahhara alayhi an-nafs, yale yanayoisafisha nafsi, kama nilivyosema, kad aflaha man zakkaha, amefuzu yule aliyeitakasa nafsi yake. Kwa hiyo yanayoisafisha nafsi huwa hasanatul imani, ni imani nzuri, kuwa na imani njema, wal amalu salih, na matendo mazuri, kama tulivyozungumza kwamba kad aflaha man zakkaha. Sasa sio tu ukasema mimi nafsi yangu, mimi bwana nafsi yangu safi bwana, mimi msafi bwana. Ishu ya kusema tu sio ishu. Ishu ni kwamba al amalu salih wal imanu, na imani njema, na annama tatadassa bihi wa takhbatha, kwamba nafsi kuwa chafu na kuikanyaga ni mtu yule ambaye anayekuwa sayyul, anayekuwa mwenye mtazamo mbaya, aliyekuwa na ukafiri, wal maasi, na mwenye kudumu katika machafu na maasi na makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akasema wa aqimis salata tarfai nahar, simamisha swala ncha mbili za mchana, asubuhi na jioni, kwa maana wazulafan min al-laili, na sehemu ya usiku. Innal hasanati, hakika ya mema, yudhhibna sayiat, yanaondoa mabaya. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani tumeusafisha nafsi zetu kwa kuyaondoa mabaya yale machafu. Sasa ndo tunaangalia adabu njema ya kukaa na nafsi zetu kiasi kwamba iendelee ile katika hali ya kuwa tumeisafisha nafsi zetu. Manake matendo mema yanasafisha, kama ambavyo katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunta wa atibi'i sayyi'ati alhasana tamhuha, kwamba muogope Allah popote utakapokuwa mtu, popote utakapokuwa, haithuma kunta, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia waatibi sayyi'ati alhasana, baada ya kufanya mabaya fatishia kufanya mema, tamhuha, yale mema yatayafuta yale mabaya, kama ambavyo Allah anasema wale waliotubia, inna Allah yubaddilu, anabadilisha yale mabaya yaliyokuwa yakawa hasanati, yakawa ni mema, yakawa ni mazuri. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, nafsi unavyokuwa umefanya matendo mema, inatakasika nafsi kwa kufanya matendo mema, Lakini pia inatakasika nafsi kwa kuwa na imani nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pointi ya kwanza hapa ni kuwa na imani ya sawa sawa, isiyokuwa na shaka, isiyokuwa na ushirikina, isiyokuwa na unafiki, isiyojaa uovu, isiyojaa utwaghuti. Lakini pia kuwa na amali swaleh, kuwa na matendo mema, kufanya amali njema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazoziridhia. Katika Suratu Muhammad alipotaja watu kufikia mabaya akisema dhalika biannahum muttaba'u ma askhata Allaha wa karihu ridwanahu, yamewakuta hayo kwa sababu ittaba'u, wao wamefuata ma askhata Allaha, yale yanayomkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo Allah yanamkera. Sasa ukiyafanya yale ambayo yanayomkera Allah Subhanahu wa Ta'ala utaangamia. Wakarihu ridwanahu, na wakachukia yale ambayo Allah yanayompendeza. Kwa hiyo kuitakasa nafsi katika adabu njema za kukaa na nafsi ni kuitakasa nafsi, na namna ya kuitakasa nafsi mojawapo ni kudumu katika amali njema. Kudumu katika amali njema, hiyo ni katika kuitakasa nafsi. Lakini kinyume chake tukafanya maovu, Mwenyezi Mungu anasema kalla bal rana ala kulubihim ma kanu yaksibun, zimeingia kutu, zimechafuka nyoyo zao, ma kanu yaksibuna, kwa kutokana na yale ambayo waliokuwa wanayachuma wanayafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallama ikawa ameielezea ile kutu kwamba innal mu'mina, hakika ya muumini, idha adhnaba, anapofanya kosa, kana nuktatan saudaa fi qalbi, inaweka kidoa cheusi katika moyo wake. Fa intaba, akitubia, wanazaa, na akajivua katika lile kosa alilofanya, wastataba, akajuta, yani akajuta na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi na hivi, akalia sana kama tulivyolia mwezi wa Ramadhani, basi sukila qalbuhu, husafishwa moyo wake, kama ambavyo sisi tunaamini na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yetu tuliyofanya mwezi wa Ramadhani na kufunga sita, asafishe nyoyo zetu, aondoe zile kutukutu, yale mazagazaga yote tuliyoyajaza katika mwaka uliopita. Sasa nafsi zetu zimesafika, lakini wa inizdadat, akizidisha kufanya yale machafu, kinyume chake sasa, hata tughlaq, basi ule moyo wake unakuwa unazidi, kile kikutu kinazidi, hata tughlaq qalba, mpaka moyo wake sasa ukafungwa. Ndio ile Allah subhanahu wa ta'ala anasema khatama ala qulubihim, tumefunga katika nyoyo zao, kwa hiyo wao hawasikii chochote. Kule nyumbani tuna msemo sana tunasema hasikii la muadhini, hasikii la muadhini wala mtekea maji msikitini. Maana yake tu achilia mbali muadhini anavyoita, hata yule mtekea maji anayepeleka maji msikitini yule hamsikilizi mtu alivyokuwa moyo wake ulivyojaa ubaya. Kwa hiyo sasa tukiwa moyo wetu ulivyokuwa zimesafishwa kwa toba na istighfari na amali njema, basi tunatakiwa tusirudi nyuma, badala yake tudumu na amali njema. Na kinyume chake tukirudi nyuma tukadumu tukaleta kufanya yale mabaya, ina maana kile kidoa cheusi kile kinakuwa hakifutiki tena, kinarudi, na kadri tunavyozidi kinaendelea kuwa kikubwa mpaka sasa moyo unaghafilika, basi tena inakuwa hakuna tunachokisikia chochote kile. Kwa hiyo ala kulli hali, katika yale ambayo tuliokuwa tumeyazungumza, tuliyofanya katika mwezi wa Ramadhani tudumu nayo, ambayo mojawapo at-tauba, tuliokuwa tunafanya toba kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anasema kwamba ya ayuhan nasu tubu ila Allahi fa inni atubu ilaihi fil yawmi mi'ata marra, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ninatubia kwa Mwenyezi Mungu kila siku mara 100. Kwa hiyo hili ni jambo la kutubu, tudumu nalo, ili katika adabu za nafsi ni kudumu na toba, ni kudumu na toba na istighfari. Na utaona kila ibada mwisho wake ni kuleta istighfari, mwisho wa ibada ile kuleta istighfari. Tunafunga, tunaswali, tukimaliza kuswali basi tutaona baada ya salamu tu dhikri ya kwanza ni astaghfirullah, astaghfirullah. Kule wa mahujaji wanaambiwa mkimaliza, fa idha afadtum min arafat fadhkurullah, mtajeni Allah na mumuombe istighfari. Kule katika suratul Baqara kule aya zile zimeelezea. Na funga hivyo hivyo, watu wanaambiwa wakimaliza kufunga basi walete istighfari na wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala, kama nimesema waltukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kwa hiyo Kwa hiyo kuleta istighfari, kudumu nayo, hii ni moja katika adabu njema na nafsi. Na kinyume chake, ikiwa hatuleti haya istighfari, tukawa tuendelee kupandia yaliyokuwa mabaya mabaya, basi ile kutu, ile saudaa, kidoa cheusi kitazidi kutanuka katika nyoyo zetu na itakuwa ni hatari sana. Lakini pia almuraqabat, kuchunga, kwa sababu kuchunga na kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuraqibu alayhi, anafuatilia, na la yakhfa alayhi shay'un, hakuna kinachofichikana kwake yeye Allah, chochote tunachokifanya kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hakifichikani. Kwa hiyo sasa tunatakiwa kuishi katika maisha ya namna hiyo, yani fi kulli lahdhati, katika kila muda, min lahdhati alhayati, katika muda wa maisha yake mtu anayokuwa nayo, basi atambue kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala yuraqibu, anamchunga na kufuatilia kiasi kwamba yattaliu muttaliu alaiha alimu biasrariha, anafuatilia yule anayejua ya siri, yale anayofanya kwa siri na yale anayofanya kwa dhahiri vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala raqibun, ni mwenye kufuatilia ala amalia, katika yale matendo ya nafsi ambayo inayoifanya. Kwa hiyo lazima kudumu katika hali ya namna. Na mtu anapokuwa katika hali hii, wa hadha maana Islamu, ndiyo maana ya Uislamu ambayo iliyotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Nisa kusema waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, yule ambaye amesalimisha dini yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa muhsin, hali ya kuwa khalisan, mwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini. Kwa hiyo katika hili maana yake ni kwamba unachunga na kufuatilia na kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu wanaofuatilia, kuna viumbe wake alioweka kwamba ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kama katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inavyosema, al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama vile unamuona, kama wewe humuoni basi fa innahu yaraka. Kwa hiyo hii raqib, kuwa unachunga, unajichunga katika yale unayoyafanya, kwamba hiki unachokifanya Mungu anakuona. Kwa kama Mungu anakuona, anaridhika nacho Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuuliza hiki. Ipo siku ile atakuuliza, na akikuuliza siku ile utakosa jibu la kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hilo ni katika pia jambo ambalo mtu anatakiwa aliangalie katika hali ya namna hiyo. Lakini pia almuhasabatu, kuihisabu nafsi, kuangalia nafsi yako, umeitangulizia nini, umeifanyia jambo gani. Wahia nako annahu kwamba Muislamu lamma kana almuslim amila fi hadhihi alhayat, ni mwenye kuhangaika katika ulimwengu huu, laila nahara, usiku na mchana, ala ma sayuidduhu fi dari alakhirah, kwa yale ambayo yusiduhu, yatakayomsaidia kule akhera. Kwa hiyo mtu huyu katika hali ya kawaida, na ikawa dunia hii ya musimu amali, ndio sehemu ya kufanya, ndio msimu wa kufanya amali zake, basi kana alaihi an yandhura ila alfaraid, ni wajibu wake kufuatilia zile mambo ya faradhi, alwajibatu, yale ya wajibu anayowajibisha kuyafanya, kama swala, kufunga na hivi, anatakiwa kuyatizama kanadhari tajiri ila rasi mali, kama vile mfanyabiashara anavyoangalia capital yake. Manake mfanyabiashara akiona kwamba tu msingi unayumba kidogo tu, anaweza akafunga biashara mara moja na kutafuta namna nyingine. Basi na wewe unatakiwa uangalie yale mambo ya fardhi, uangalie kama ndo msingi wa biashara zako. Lakini pia andhuru ila nawafil, anaangalia sunna nadhara tajiri, kama vile mfanyabiashara anavyoangalia ila arbahi zaid, kuangalia faida kwamba anapata faida kiasi gani. Kwa hiyo wayandhuru ila almaasi, na anayatizama maasi katika jicho la kwamba alkhasara fi tijara, kwamba ni hasara katika biashara, jambo linalomletea hasara katika biashara. Kwa hiyo anakuwa katika vipimo vya namna hiyo. Faradhi anaangalia kwamba ndio capital yake, na wafili anaona kwamba ndio faida yake, na maasi anaona kwamba ndio loss. Kwa hiyo akiiona kwamba ile ndio loss, thumma yakhlu binafsihi, anakaa faragha nafsi yake, Min akhiri kulli yawm, mwisho wa kila siku. Katika hadithi moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, sab'atu yudhilluhumullahu yawman la dhilla illa dhilluhu, anasema wa rajulun dhakara Allah khaliyan fafadat aynahu, mtu ambaye akamkumbuka Allah akiwa faragha peke yake, yakambubujika machozi kwa kukumbuka zile yale, kama kuna kosa lolote, kama kuna hivi mapungufu yote aliyofanya, akabubujika na machozi, basi zawadi atakayoipata siku ambayo ya kiyama, siku ambayo la dhilla illa dhillu, Mwenyezi Mungu amemwekea mmoja katika watu saba watakaopata kivuli siku hiyo. Kwa hiyo mtu huyu anaangalia mambo ya wajibu, mambo ya sunna na maasi katika mtazamo huo, kwamba ndio capital, ndio profit na ndio loss katika maasi yake. Kwa hiyo katika hivyo mwisho wa siku anakaa akhir kullu yaumi yuhasib, kama mfanya biashara vile, anauza biashara zake usiku akifika kabla hajafunga mlango wake, au akifunga mlango wake kabla hajaenda kupumzika, anahesabu na kuona kwamba amepata kiasi gani. Kwa hiyo na mtu hivyo hivyo Muislamu anatakiwa ajihisabu namna hiyo. Kullu yaumin yuhasibu nafsahu fiha ala amali yaumi, katika ibada alizozifanya siku ile. Fa in raa naqsan fi faraidhi, akiona kuna mapungufu kwamba lamaha, anailaumu nafsi yake, wawabaha, na akaifedhehesha, wakama ila jubri, na akasimama kuliunga, yani kufanya lile ambalo linalongia. In kana, ikiwa mimma yuqdha alaihi qada, ikiwa yanayolipwa atalipa, kama vile Ramadhani na kadhalika. Wa in kana mimma la yuqdha, na ikiwa kama yale ambayo yasiyolipwa, basi jabarahu bil ikthari minan nawafili, ataunga kwa kufanya sunna nyingi kabisa ili kuinua ule msingi. Maana yake capital ile imeshayumba, kwa hiyo una raise profit, unatengeneza mazingira ya kupata faida kubwa kabisa. Wa in raa khasara, tuna akiona kuna loss ile katika maasi birtikabil manhi, kwa kuyafanya yale yaliyokatazwa, basi istaghfara wa nadama wa anaba wa amila min alkhairi, anaomba msamaha, akajuta, akarejea kwa Allah, akajipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutengeneza yale mafsadi aliyofanya. Na hapa ndio utaona pale Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ukiangalia waltanzur nafsu bi maana amrun bil muhasabati linnafsi, kuihisabu nafsi yake ala ma qaddamat lighad, kwamba ametanguliza nini leo. Kila kukicha unasikia mtu amekufa tu ghafla, kakaa tu bila kuumwa, anaswali. Jana juzi amezikwa shekhe mkubwa kabisa Lamu kule, Kam magharibi kadarasisha vizuri tu, asubuhi kaamka vizuri katika darasa zake za asubuhi, kakaa na mwenzie anakunywa chai, basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mwenzetu ndo kafa katika hali ya namna hiyo, tutakufa vipi? Waltamdhur nafsu ma qaddamati. Kwa hiyo ndo hasibu. Saidna Umar radhiallahu anhu anasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kila mmoja ahesabu nafsi yake kabla hajahesabiwa. Kwa hiyo kila mmoja wetu kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema balil insanu ala nafsihi basira, kwamba mwanadamu ni mwenye kuiona nafsi yake yeye mwenyewe, anaijua zaidi. Kila mmoja pilika zote tunazozifanya, ujanja mwingi, mtu hata anayewadhulumu watu, anayewatapeli watu, anayetukana watu, lakini mwenyewe anajijua kwamba anachokifanya hiki sio sawa. Kwa hiyo hilo ni katika jumla pia ya adabu na nafsi. Lakini pia adabu na nafsi, almujahada, kupambana nayo nafsi. Inabidi kupambana na nafsi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la ammaratun bisui, nafsi siku zote inamuelekeza mtu katika mambo mabaya, katika mambo machafu. Tuhibbu daa, nafsi inapenda maisha bora ya ubwete, warahati, na pia inapenda starehe. Wataraghabu fil batalat, inapenda kukaa kaa tu bure lakini na kutumia. Hivi ndivyo nafsi inavyopenda, na machafu mengi, inapenda starehe za dunia. Kwa hiyo fa idha arafa almuslim, akiitambua muislamu nafsi yake hii, abaa nafsahu limujahad, anajiandaa kwa ajili ya kupambana nayo. Fa'alana alaiha alharb, anaitangazia vita nafsi yake yeye mwenyewe. Ndio ile wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil, pana sio tu wanaha nafsa ikawa kienyeji, yani panahitaji mapambano ya hali ya juu. Hiki nafsi inataka chafu, linavutia, linatangazwa, linahamasishwa. Utasemaje?
Afaman zuyina lahu suu amali faraahu hasana, mtu ambaye jambo lake baya, jambo baya, jambo chafu likapambwa, likarembwa, likatiwa nakshi, likafanya hivi, unadhani mtu huyo atatoka? Huwezi kutoka, illa birahmatin min Allah, ila kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu illa fariqan min almu'minin. Walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, wamemsadikisha wengi wao dhana ya Ibilisi ile kwamba Ibilisi kwamba inni la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an ayman wa an shama wala tajidu aktharahum shakirin. Basi walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, wameisadikisha mtazamo wa Ibilisi kwa kufanya yale machafu yale, kwamba watakaa huku nitawaogeleza huku, watu wakawa wanajikuta wanaogelea katika bahari ya Ibilisi. Ibilisi yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'iri, kila kukicha anahamasisha watu waingie katika moto na watu wanaogelea katika bahari. Sema unachezwa ngoma bila kujua, kwa tunajikuta tunaruka ruka, hata anayecheza hatumjui wanasema. Kwa hiyo nafsi ukapambana nayo, panahitaji juhudi kubwa kabisa. Kwa hiyo panahitaji juhudi, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wale waliofanya juhudi kwa ajili yetu sisi, lanahdiyannahum subla, tutawaongoza katika njia yetu. Kwa lazima kufanyika juhudi ya kupambana na nafsi, kupambana na nafsi na machafu, kupambana na nafsi kila lile ambalo linalokuita katika yale ambayo yasioitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo lingine la kuwa na adabu njema katika nafsi. Kwa hiyo haya ni kwa ufupi ambayo tumeona tudondoe katika mengi ambayo Sheikh ameeleza hapa katika kitabu chake, na leo ndo tukaona kwamba katika yale maisha baada ya Ramadhani tukaona basi tuzungumzie swala zima la sisi namna gani ya kukaa na nafsi zetu kwa namna iliyokuwa bora kabisa, katika namna iliyokuwa nzuri kabisa, ili yale mema yetu tuliyofanya katika Ramadhani tusiyaharibu, tusiyavuruge, tudumu nayo na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kudumu na kufanya kheri zilizokuwa bora zaidi. Kwa hiyo leo tumeonelea tuyagusie hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sijui kama kuna chochote cha nyongeza. Sisi hatufikiri sana kama kutakuwa na maswali sana, ni nyongeza pale ambapo labda hatukupaweka vizuri kidogo, basi ni bora zaidi. Na Bi Zaituni, naona umenyosha mkono.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa nataka ufafanuzi tu nieleweshe vizuri kwenye hiyo aya uliyosema la yukallifullahu nafsan illa wasaha, kwamba Allah ampi mtihani mja asokuwa na uwezo nao, kama hivyo umesema. Sasa nilikuwa nauliza, maana sijaelewa vizuri, ina maana mtu yoyote ule mtihani ambao umempata, labda kama kuna mtu ana mtihani, ina maana huo mtihani aliopewa Allah amempa, lakini amempa hali ya kuwa anajua kabisa huu mtihani nilompa mja wangu, kama atapambana atauweza. Ina maana kama mja huo mtihani ukishindwa, ni kwamba umeshindwa tu, hujafanya jitihada, lakini ulikuwa unauweza, au vipi? Yani hiyo aya inamaanisha hivyo? Hilo swali la kwanza. La pili, kuna hadithi hapo umesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba Waislamu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye mwenyewe atakataa. Mimi niliwahi kusikia kwamba baadaye mwishoni kabisa Waislamu wote wataingia peponi, yani mwishoni kabisa, hata kama wataingia motoni wataunguzwa, lakini baadaye watarudishwa peponi. Sasa ni hivyo kweli au kuna wale ambao kama ni Muislamu lakini labda ulikuwa huswali au ulikuwa una makosa mengine, hiyo mwishoni kabisa kabisa hawatoiona pepo, wataishia motoni kabisa? Au tu kama madam wewe ni Muislamu umewahi kutoa shahada utaunguzwa, lakini mwishoni utaishia peponi? Hilo la pili. Na la mwisho nilikuwa nauliza, kwa mfano nikiwa nafanya nyiradi, Nyiradi ni lazima uwe umekaa kitako vizuri unasoma, au unaweza labda ukawa upo kitandani umechoka ukazifanya hizo nyiradi kitandani, labda zile nyiradi za jioni, upo kitandani ukisoma huku umelala vile, inaruhusiwa au mpaka uwe umekaa vizuri? Ni hayo tu.
Alhamdulillah. Tukianza na swali la kwanza kuhusiana na aya la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi ila kwa mujibu wa haipi nafsi kufanya jambo. Na aya imekuja sana katika Mwenyezi Mungu alipoamrisha mambo mema, imekuja ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, likawa gumu sana kwa masahaba. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fattaqullaha mastata'tum, katika yale mlioamrishwa ya wajibu yatekelezeni, ya sunna basi mtayafanya mnayoyaweza. Na Mwenyezi Mungu hawatakii watu tabu, na lolote lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilompa mja wake, alilomwandikia mja wake, ikiwa kama ni amri ya kufanya au amri ya kuacha au kadari aliyomwandikia imfikie, basi ni juu ya mja kutekeleza na kuipokea ile amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kadari ni kuipokea kwa subira na kwa uvumilivu katika mtihani huo. Ukiyumba, maana katika hali ya kawaida ukiweza kuvuka katika ule mtihani, basi unakuwa ndio umefanikiwa na ndio mtihani wenyewe, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala sema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili kuwajaribu. Kwa hiyo lengo ni kujaribiwa hapa. Sasa kujaribiwa vipi? Ayyukum ahsanu amala, atakayefanya vizuri, atakayefanya vizuri akapasi ule mtihani aliopewa. Kwa hiyo mtihani wote utakaopewa katika kadari, iwe wa kuumiza au wa kufa. Maana wakati mwingine unaweza ukaletewa siku moja hapa darasani kwetu hapa Uswahilini, kuna bwana mmoja anasema msikiti fulani hivi mtu kaokota mzigo hapa kama milioni 2 hivi, alafu kaenda kuutangaza msikitini. Wale mashehe anasema umekosea, huu mzigo usingeutangaza, huu haya mambo yaenda kimya kimya tu. Sasa linaweza kuwa jambo la unavuka vipi katika ule mtihani kama huo, au wa kuumwa au wa kuuguliwa au wa kufiwa au wa huzuni au wa aina yote ile, unavuka vipi? Lengo liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na mwenyewe Allah anajua huo mtihani unaweza kuvuka, na anajua anayevuka ni muumini, ambaye sio muumini hawezi kuvuka. Kwa hiyo namna gani muumini ataweza kuvuka huo mtihani? Ni yeye kuchukua hatua zile na maelekezo na mafundisho ya dini yatamwezesha yeye kuweza kuvuka katika ule mtihani ambao uliokuwa umemfika. Kwa hiyo tunamwomba Allah atupe taufiki ya kuweza kuvuka katika mitihani atakayotupa. Kwa hiyo mtihani wowote ule, maana yake Allah anajua kwamba muumini atavuka. Sasa mimi na wewe tutavuka huo mtihani, hilo ni namna gani? Mimi na wewe tutakuwa tayari na kumuomba Allah atupe taufiki kwa kiasi gani kuweza kuvuka katika mtihani ule. Kuhusu waumini au Waislamu kutokaa milele motoni, hili liko wazi na ndiyo akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Waislamu hawatokaa milele motoni hata kama atafanya vipi. Imekuja hadithi ya Mtume sallam, ataunguzwa watu motoni, watakuwa majivu kabisa, lakini kisha watatolewa, wataingizwa katika mto fulani, wataenda kusafishwa, alafu wataingizwa katika pepo, na huko ndo watakaa katika makazi ya kudumu moja kwa moja. Kwa hiyo ni kweli kabisa hilo lipo kwamba waumini hawatokaa milele motoni, hata kama wataunguzwa, wataadhibiwa kwa makosa yao walioyafanya, kila mmoja kwa mujibu wa makosa yake. Sasa kwa kiasi gani anaweza kuvumilia huo moto kwa muda huo, iwe siku moja, iwe saa moja, lakini tu adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nzito na ni yenye kuumiza vile vile. Na kuhusu adhkari, sayyidu qubalat alqibla, makazi sayyidul jalis, makazi bora kabisa alqibla ni kuelekea kibla. Kuelekea kibla ndiyo bora, lakini Mwenyezi Mungu ametuambia alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale ambao wanaomtaja Allah wakiwa wamesimama, wamekaa, Wala wamelala, si kusimama. Mtu inategemea, amesimama, amekaa, wengine wamelala, wengine wako hivi, wengine wako hivi. Basi kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala anatambua utaji wake. Kwa hiyo wewe unaweza ukamtaja Allah kama umechoka au umefanya hivi, ukawapo kitandani ukamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna tatizo, hakuna tatizo la wewe kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa katika hali hiyo. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh Shaban, tumalizie, naona na muda nao unatuacha.
Shabani,
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza linahusiana na swala ya tasbihi. Naona kwamba takriban misikiti mengi swala muda wa Ramadhani kipindi cha usiku walikuwa wanaswali sala ya tasbihi. Sasa ningeomba labda usahihi wa swala hii ya tasbihi katika Uislamu. Sijajua labda imefundishwa ni juhudi za wanachuoni au vipi. Kwa hiyo nilikuwa naomba usahihi wa swala hii ya tasbihi na namna inavyoswaliwa. Lakini pili ni swala katika mada yetu tuliyosoma kipindi kile ya talaka. Ikiwa mwanamke amemwambia mume wake ukifanya jambo fulani ndio talaka yangu, mwanaume akaridhia akamwambia sawa, akalifanya, je, talaka ile imetuka au vipi? Ni hayo tu. Asalamu alaykum warahmatullah.
Hebu rudia kidogo hiyo, sijaelewa. Hiyo ya mwisho.
Swali la pili, mwanaume akiwa mwanamke amemwambia mume wake ikiwa labda utakwenda sehemu fulani, basi hiyo ndiyo talaka yangu. Mwanamume akaridhia akamwambia sawa, ni sawa. Sasa hiyo akiwa amekwenda, ni kweli talaka itakuwa imetuka au vipi? Ni hayo tu.
Katika mlango wa talaka una vitu vingi sana, kuvizungumza kwa haraka haraka inakuwa tabu, lakini ala kulli hal talaka anamiliki mwanamume, mwanamke hawezi kumiliki talaka. Kwa hiyo yeye hawezi kumwacha. Katika Uislamu mwanamke hawezi kumwacha mwanamume. Yani mwanamke akasema kama hivyo kwamba mimi nimekuacha, au akasema kwamba ukifanya kitu fulani basi nimekuacha, kwa sababu yeye hana hiyo talaka mikononi mwake, haipo kabisa. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa sawa na wala haiwezi kutuka. Ama kuhusu salatu tasbih, ipo hadithi ya Abdullah bin Abbas inayoelezea, ni moja tu hadithi hiyo hiyo tu ya Abdullah bin Abbas, na hadithi hii wanachuoni wametofautiana hivyo inavyoswaliwa misikitini huko. Wapo wanaoona kwamba hadithi ni sahihi. Katika wanachuoni wa sasa hivi, kwa kumbukumbu yangu ni Sheikh Albani ameona kama ni hadithi sahihi, sina hakika kama alifanya taraja, lakini katika wanachuoni wengi wanaona kwamba hadithi haiko sahihi, na pia wengine wakawa wameenda katika ule mfumo wa kuona kwamba swala iko kinyume na mfumo wa swala zingine. Lakini pia wanachuoni akasema lau kama ingekuwa imethibiti kwa haswa, basi lanukila ilaina, ingalinakiliwa katika njia sahihi kuliko katika njia hii ambayo iliyokuwa imekuja. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, basi litabakia katika hali ya namna hiyo hiyo wale wanaoona kwamba wamejuzisha. Na kama sikosei, Imam Nawawi ana kauli mbili. Ipo kauli ya kuonesha kwamba ipo kwamba sanadi yake iko sawa sawa, lakini ipo kauli ambayo inaonesha sanadi yake kwamba kama alikataa hivi. Kwa hiyo wanachuoni wameiweka katika vitabu na misikitini watu wanaweza kuswali, na wewe ukiona kwamba unaiweza unaweza ukaiswali, na ukiona vipi unaweza ukaiacha, kwa sababu ya kuwa ina maneno maneno. Sasa jambo lolote ambalo linalokuwa lina maneno maneno, hata kama kheri la zuri na nini, lakini likiwa lina maneno kielimu, basi kujiepusha nalo. Kama tunakumbuka vizuri kule, faman waqaa fi shubahati faqad waqaa fil haram. Kwa hiyo kukaa upande kando inaweza kuwa salama zaidi. Hatusemi kwamba haifai au haijathibiti, kwa sababu kama tulivyozungumza, wapo wanachuoni wa hadithi wanaona hadithi ina vigezo sahihi, na wapo wanaona kwamba hadithi haijatimiza au haijakizi vigezo vya kuwa hadithi sahihi. Kwa hiyo ala kulli hali tukaiacha katika hali ya namna hiyo. Wallahu a'lam.
Inshallah, shukran.
Sheikh Said, naona muda kama umeenda,
naona Sheikh Suleiman tufungie. Muda umeenda, bado sekunde sasa.
nadhani inatosha kwa leo. Tufike hapa, tukutane wiki ijayo insha Allah, na tutaona namna gani ya kujipanga, tutaendelea na kitu gani, tutaambizana insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.